Jesus, to break every chain, break every chain, break every chain. Yeah, to break every.
Tuliyoyaongea mwaka huu mwanzoni, na hayo mambo Mungu amekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana uliomuomba Mungu mwaka huu, uliomtaka Mungu akusaidie mwaka huu, inawezekana yako mengi ambayo ameyafanya, lakini yeye akikuuliza swali, je, upande wangu umefanya nini? Hilo ndilo swali la msingi tu ambalo unatakiwa mtu mwenye akili kujiuliza tunapokuwa mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini yako mengi ambayo wewe umemwambia Mungu akusaidie, lakini swali linakuja, upande wa Mungu, upande wa jamii ya Mungu, upande wa watu wa Mungu, je, wewe umefanya nini? Kuna watu wamefurahi kwa sababu ya wewe kuwepo. Kuna watu wamejisikia amani kwa sababu ya wewe kuwepo. Jamii inayokuzunguka imejisikia furaha kwa wewe kuwepo. Hayo ndiyo maswali ya msingi unatakiwa kujiuliza. Kuna watu si muda mrefu tutasikia wanashangilia, wanapiga madebe, wengine wanachoma tairi, wanafanya nini, wanasumbua polisi, gharama nyingi zinatumika kwa sababu ya wao. Lakini swali linakuja, je, watu hao wanajua ni kwa sababu gani Mungu amewapa muda wa kuishi? Amewapa muda wa kuishi ili wachome tairi kwenye barabara? Hilo ndilo swali unatakiwa kujiuliza, mtu mwenye ufahamu. Mtu mwenye ufahamu. Ufahamu ni uwezo wa kujitambua na kujua cha kufanya ambacho ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa sababu una akili. Kila mtu anaweza kuwa na akili, lakini ufahamu wako je, unakusukuma kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tulizungumza katika maandiko matakatifu tukasema neno hili ya kwamba Bwana Mungu hapana kuliko wewe aliye hodari na yeye asiye na nguvu, utusaidie e Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe Bwana ndiye Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mengi ambayo yameweza kufikiriwa na kudhaniwa kwamba yanaweza kukushinda yakasababisha wenda ukaingia kwenye shida, lakini kwa sababu tulisema, e Mungu, mwanadamu asikushinde, hakuna mwanadamu ambaye amekushinda mpaka umefikia mwaka ambao sasa tunaenda kuufikia muda sio mrefu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana kuna watu walipanga mabaya juu yako. Inawezekana vikao vya majini na wachawi walipanga mabaya juu yako. Inawezekana watu ambao wewe haukutegemea walipanga mabaya juu yako, lakini kwa sababu Mungu alipanga akasema, mwanadamu hata kushinda wewe ambaye umekuwa katika nyumba hii kwa mwaka 2018, na Mungu akakusaidia ili uweze kufikia mwaka 2019, hakuna kibaya kitaweza kusimama mbele yako kukushinda. Bwana asifiwe sana. Kwa maneno hayo, neno lile lilisema, inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shughuli ya kuhusu wewe, inuka. Inawezekana ulikuwa umesinzia, inawezekana ulikuwa umechoka na kukata tamaa, lakini neno la Mungu linasema inuka, shughuli hii ya kuhusu wewe. Bwana asifiwe sana. Iko shughuli ambayo ilikuwepo mwaka 2018 ambayo ilikuwa inakuhusu wewe hapa kanisani, ambayo iko shughuli ambayo Mungu alitaka uimalize. Swali la msingi ni kwamba, je, shughuli hiyo umeikamilisha? Hebu muulize jirani yako, shughuli ambayo Mungu alikupa umeikamilisha? Hebu muulize tena, shughuli ambayo Mungu alikupa umeikamilisha?
Tumia neno ambalo ni neno la msingi au neno ambalo tutakuwa nalo ndani ya mwaka huu, ambalo neno hilo linatoka katika kitabu cha Mathayo 28, Injili ya Mathayo 28 na ule mstari wa 18, ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kutumia mamlaka tuliyopewa na Yesu Kristo. Ni mwaka ambao tunatakiwa tutumie mamlaka. Unajua, anayepewa mamlaka kuyatumia ni kwa sababu kuna kitu ambacho kinakinzana na mamlaka. Ukiona kuna askari, maana yake kuna uhalifu, si ndio wapendwa? Ukiona kuna mahakama, ujue kunatakiwa haki. Ukiona kuna ugonjwa, ujue kuna uzima. Yako mamlaka ambayo Mungu anatupatia sisi ambao tunamwamini. Na kwa sababu hiyo mwaka huu ni mwaka ambao tunatakiwa tutumie mamlaka ambayo Mungu ametupatia kwa ajili ya kuleta afya ya uchumi, kwa ajili ya kuleta afya ya kiroho, kwa ajili ya kuleta afya ya hisia zetu, kwa ajili ya kuleta afya ya akili, kwa ajili ya kuleta afya ya kanisa, kwa ajili ya kuleta afya ya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu mwaka wa 2019, hii ndiyo kauli mbiu ya msingi watakiwa kuifahamu na kuielewa. Maandiko yanasema katika Injili hiyo ya Mathayo, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Narudia tena, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakuna mamlaka yasiyo na wajibu. Mwambie jirani yako, hakuna mamlaka yasiyo na wajibu. Kila mamlaka kuna wajibu. Hauwezi kupewa mamlaka na usipewe wajibu. Na hivyo basi, kwa maandiko haya Biblia tena inasema ule mstari wa 19 na 20, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huo ndio wajibu ambao tumepewa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanafurahia mamlaka lakini hawako tayari kufurahia wajibu. Kuna watu wanafurahia kuitwa mtoto lakini hawako tayari kufurahia wajibu wa kuwa mtoto. Kuna watu wanafurahia kuwa watumishi wa ngazi fulani lakini hawako tayari kufurahia ule wajibu. Ukiangalia katika maisha ya wanadamu tulivyoumbwa, tunapenda starehe isiyosumbukiwa. Lakini Mungu anataka, kama atakuita wewe ni kijana, anakupa mamlaka ya kuwa kijana. Bwana asifiwe sana. Kama anakuita wewe ni binti, anakupa mamlaka ya kuwa binti. Kumbuka kuna wajibu. Bwana asifiwe sana. Mmoja wa wajibu wa mama kutoka kwenye ubinti ni kuzaa kwa uchungu. Anapata wajibu. Kwa hiyo usifurahie kuitwa binti, usifurahie kuitwa mama, uko wajibu. Bwana asifiwe sana. Uko wajibu. Na sisi pia Yesu ametuita, ametupatia mamlaka, lakini mamlaka haya hakuacha kutupa wajibu. Na hivyo Baba Askofu wa PAG Tanzania leo akasema katika kanisa la PAG Tanzania, Pentecostal Assemblies of God, tunasema mwaka huu ni mwaka wa mamlaka, lakini mamlaka hayo yanaambatana na wajibu. Kila Mkristo lazima awe na wajibu wa kumleta mtu mmoja kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kila Mkristo anao wajibu wa kuwaombea wagonjwa. Kila Mkristo anao wajibu wa kuwatembelea wasioweza. Kila Mkristo anao wajibu. Lazima ukubali wajibu. Ukifurahia mamlaka ya kutoa pepo, ukubali wajibu. Ujue kuna kuwajibika. Ujue mwaka huu ni mwaka wa kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni kauli ya msingi sana. Lakini pia ukifurahia kuwa na Yesu hadi mwisho wa mambo yote, usikwepe Bwana asifiwe sana. Wanaokuwa na Yesu hadi mwisho wa mambo yote wanapewa wajibu. Ukiwa na Yesu hakuna shida wala shaka kwa wachawi. Ukiwa na Yesu hautapata hofu ya majini. Ukiwa na Yesu hautakuwa na hofu ya waganga. Ukiwa na Yesu hautakuwa na hofu ya kusema nitashindwa. Ukiwa na Yesu yote yatawezekana. Ukiwa na Yesu kwake hakuna ambacho kitakuwa kigumu. Ukiwa na Yesu mambo yote yatakuwa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na Yesu, wewe kama ni kijana, hata kama huna mahali ya kuoa utapata tu. Bwana asifiwe sana. Hata kama wewe ni binti, unaona kana kwamba sura yako imekwisha pinda. Wengine wanasema wanavalishwa sura ya bata. Nakwambia utavalishwa sura ya kuku mzuri, utapendeza tu. Lazima utaolewa kwa sababu utakuwa na Yesu. Ukiwa na Yesu, hata kama ukivaa nguo ya shilingi 200, mtu akiiona anasema, mpendwa, hiki kiwaro umetoa wapi? Kwa sababu yote yanawezekana ukiwa na Yesu. Na sasa ukitaka uwe na Yesu mpaka mwisho wa mambo yote, usikwepe wajibu. Lazima ukubali kuwajibika. Na ili uwe na hayo mafuta, lazima ulete mtu kwa Yesu. Haleluya! Ili upate mafuta ya Yesu, ili Yesu awe na wewe, ili Yesu afurahi kutembea na wewe, ili Yesu awe na wewe hadi mwisho wa mambo yote. Tanzania, tukitaka nchi iwe na amani, lazima tukubali wajibu wa kutembea na Yesu. Haleluya! Lazima tukubali wajibu wa Injili. Lazima tukubali wajibu wa nguvu ya Mungu. Lazima tukubali kuwajibika, tukubali kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, uko tayari kutumika mwaka 2019? Hebu mshike mkono, mwambie uko tayari mpendwa. Mwambie uko tayari mpendwa. Hebu msimamishe hapo alipo, mwambie je, uko tayari mpendwa? Msimamishe, mwambie mpendwa, uko tayari kuleta mtu kwa Yesu ili upakwe mafuta ya Yesu, ili upendeze. Hata kama umevaa nguo ya 200, nakwambia utang'aa kweli kweli, na watu watakushangaa kwa sababu Mungu atakupa wajibu na utafaa na utakuwa mtu mwenye kustahili. Haleluya! Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya! Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Inawezekana mwaka uliopita yako mambo ambayo yameumiza moyo wako, lakini nataka nikwambie ya kwamba hebu kubali, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Haleluya. Na ndiyo maana akasema, enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa nini? Baba ni muumbaji ambaye ni Mungu. Yeye atakuumba upya, atakutengeneza, atakufanya ufae. Bwana asifiwe sana. Hata kama ulikuwa ufai, Yesu atakushepu, atakufanya ufae. Alafu Yesu mwenyewe kama mwana, yeye atakusamehe dhambi zako. Kwa hiyo utakuwa mtu uliye huru. Unajua, mtu ambaye hajasamehewa siku zote anajihisi kama yuko kwenye kifungo, anajihisi kama anatembea na limzigo lizito, anahisi kwamba amebeba junia la mchanga. Lakini kama ukisamehewa na Yesu utakuwa sawasawa, utasikia wepesi. Na ndiyo maana Biblia ikasema pia watabatizwa katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye anakaa na sisi, yeye anatuongoza, yeye anatulinda, yeye anatufundisha. Hawa watatu wakikaa ndani yako, nakwambia utaishi maisha ambayo hautakuwa na mashaka moyoni mwako. Pale unaposhindwa, Yesu atakusamehe. Pale unapokuwa umeharibika, Mungu atakuumba. Pale unapokuwa haukupata maelekezo, Roho Mtakatifu atakuelekeza. Hivyo vitatu vyote vinapoungana katika utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, unaumbwa, unasamehewa, unatembea na Roho Mtakatifu, Unakuwa na amani. Tusimame watu wa Mungu. Haleluya. Tuone neema haleluya. Dakika hizi chache ambazo zimebaki, hebu jaribu kutafakari. Mungu ni muumbaji, atakuumba, ataumba, ataumba, ataumba mambo yako. Hata kama yalikuwa yameharibika, yeye atayaumba. Hata kama yalikuwa yamekwisha, yeye atayaumba. Yeye ataumba. Mungu ni muumbaji. Lakini pia Yesu Kristo ni mwana wa Mungu anayesamehe dhambi zetu. Lakini Roho Mtakatifu ni mwalimu, atatuongoza, atatusaidia, atatuwezesha, atatufanikisha. Haleluya. Amen.
Mawazo yangu Bwana
Upendo, umoja wa kikanisa, familia na kitaifa. Na baada ya hapo tutaomba kwa ajili ya kila Mkristo aliyoko hapa kanisani ajue jinsi ya kuwajibika kwa Mungu, kwa familia, kwa kanisa na kwa jamii. Na pia tutaomba kwa ajili ya nia ya kutambua na kujua kuwa mafanikio yetu chanzo chake ni Mungu. Tuwe na imani, tutambue na kuelewa ya kwamba mafanikio yetu chanzo chake ni Mungu. Tuombee baraza la kanisa na watumishi na wahudumu wote wa kanisa letu hekima na maarifa wanapokuwa katika majukumu yao ya kila siku, na taifa la Tanzania tukiliombea pia. Kuombea Mungu, kuomba Mungu ndiye awe mfadhili wa kanisa letu kwa kila kitu tunachokihitaji kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mahitaji yaliyopo kanisani na kwa washirika wote. Lakini pia tutaomba Mungu atujalie afya ya kamilifu, mafanikio ya kiroho na kimwili, kiuchumi, kiakili na kijamii. Tutaomba ulinzi wa Mungu utuzunguke kila pande za maisha yetu kwa neema na rehema, na watu wote wafanye, wale wote wanaofanya mitihani mwaka 2019, Mungu aweze kuwafanikisha uwezo na aweze kuwasaidia wawe na uwezo wa kufaulu mitihani ili kuendelea na masomo yao. Wale ambao wanafunzi wako katika kidato cha 4 na wale ambao wako katika darasa la 7 wanaingia mwaka huu. Lakini pia kuomba Mungu awape marafiki wa mchungaji na kanisa moyo wa neema na kufanikiwa, ili wafanikishe maono ya mchungaji na kanisa kuhusu swala la kifedha na vifaa vingine vinavyohitajika kwa ajili ya kanisa. Lakini pia tuombe Mungu awape waumini moyo wa wepesi kujitoa na kufanikisha maono ya mchungaji pamoja na kanisa. Na pia tutaomba kwa ajili ya ulinzi wa Mungu juu ya mchungaji Deus Kijeti na familia yake, ulinzi na afya na usemi wao upate kibali kwa waumini na wasioamini, na baraka za kiroho na kimwili na kiuchumi. Tutaombea kanisa na waumini wake ili Mungu aweze kuwabariki na kuwafanikisha kwa mahitaji yote walionayo. Hatuwezi kujua hitaji la kila mmoja, lakini tunaamini kwa pamoja tukiyaweka mikononi mwa Mungu yale ambayo wanahitaji yakamilike mwaka huu na ambayo waliyafanya mwaka jana ya kukamilika, wanahitaji kuyamalizia, basi yote tutayaweka mbele za Mungu, mahitaji ya waumini na mahitaji ya kanisa, mahitaji ya mchungaji, ulinzi, afya kamilifu kwa ajili yao. Basi tutaenda kuomba kwa ajili ya hayo yote. Haleluya. Asante.
Asante Yesu. Anza kwa kuomba nuru ya Bwana iangaze juu ya maisha yako.
Haleluya.
Nuru ya Bwana ikiangaza, giza inaondoka.
Haleluya.
Fuata maelekezo haya tuliyopewa na Baba Mchungaji Kiongozi. Omba nuru ya Bwana iangaze juu ya maisha yetu, juu ya kanisa letu, juu ya uchumi wetu, juu ya kazi zetu. Hebu omba nuru ya Bwana sasa ianze kuangaza juu ya maisha yako.
Haleluya.
Asante Yesu kwa neema yako, tunakushukuru Bwana.
Asante Bwana. Ee Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo mwenye uweza, tuomba nuru yako iweze kuangaza, baraka zako ziweze kutuangazia, amani yako ituangazie, upendo wako, umoja wa kanisa, familia na kitaifa mwaka huu 2000, katika jina la Yesu Kristo.
Zama Mungu, ni wakati ambao El Shaddai tunakuja mbele zako sasa usiku wa leo. Yesu, tunaita nuru yako mfalme wa amani, nuru yako ikaangaze El Shaddai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Yesu Kristo, tunakuja mbele zako wanakanisa, mfalme wa amani, tukiita nuru yako Bwana ikaangaze sasa, nuru yako ikaangaze juu ya maisha yetu, nuru yako ikaangaze sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Mungu wa uzima, tuomba tukiamini ya kwamba Bwana tujalia kwa haya yote tuliyoyaomba na kuyataka kwako. Kila mtu aliyoko hapa kanisani ajue wajibu wake,
Naita nuru yako Bwana ya mwangaza, nuru yako ya mwangaza El Shaddai, mahitaji yangu yote katika jina la Yesu, fadhili mahitaji yangu yote katika jina la Yesu.
ili waweze pia kuwa wafadhili. Lazima Baba uwe mfadhili wao, uwafadhili Baba, na uwe mfadhili wa kanisa hili katika rasilimali watu.
Ninakusihi Roho Mtakatifu, ninakuomba Bwana mabwana, ninakuita Yesu Kristo. Yesu ukatufadhili sasa katika maisha yetu Bwana, katika mahitaji yetu, katika mahitaji yangu, katika familia yangu, ukawe mfadhili.
Unajua watu ambao wanatakiwa tena kwa mwaka huu kuwezesha maono ya kanisa. Mungu wa mbingu na nchi, namleta mikononi mwako mke wangu mahali pale alipo, ninamwombea katika jina la Yesu. Tie nguvu, mwezeshe, mbariki, fanikishe Mungu, mlinde na kumtunza kwa jina la Yesu. Baba, ninasema ni asante. Pokea sifa, heshima na utukufu. Pokea katika jina la Yesu. Bwana akusaidie, Bwana akuwezeshe, Bwana akusaidie, Bwana akupe moyo wa kuombea ndugu zako, Bwana akupe moyo wa kujali wenzako, Bwana akupe moyo wa kujali wenzako. Asante Bwana. Haleluya.
Asante Bwana. Haleluya. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Na Mungu awabariki, awape amani.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
The name of Jesus.
Amen.
To break every chain, break every chain, break every chain. Yeah, to break every chain, break every chain, break every chain. Let's do it together. There is power.